Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Yeye amekuja na akasema uliuza mtoto pesa ngapi?
130.
130. Ni kumaanisha nini?
Aliuzia nani?
Mama Chris.
Wewe ulibuy mtoto wa huyu?
Huu mtoto alinunuliwa, aliadaptiwa, sio mimi niko na yeye.
Na children's home gani? Why am I involved in this?
So mko na children's home nyi wawili?
Mimi sina children's home, Sam, tafadhali.
Umeshikana.
I have not, I run not.
Nikuuliza tu.
Mimi nilikwambia biashara gani? Mimi nafanya biashara gani?
Unajua mnaweza kuwa mmejificha kwa real estate na pengine.
Wewe Liz, ni story gani tena nasikia tena? Yaani I thought bado hii story bado it's blowing up.
Hata mimi usiniulize hii ni story gani.
But wewe uko involved kwa hii story, nasikia tu wewe huyu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ulifungua children's home lini? 'Cause mpaka nasikia uko na children's home yenye una manage, sijui watoto unaletewa. How comes na venye home tuko na shida? Alafu hii kitu ni ukweli ati wewe umeingia Illuminati? So that's why ulikuwa unatupeleka bedroom tuhesabu pesa. Kumbe hizo pesa zote hukuwa unataka kupeleka kwa bank ama kufanya vitu zingine, ulikuwa tu unataka tushike. Hmm? Alafu another reason. The reason yako kukataa kabisa kabisa mtoto wangu azikwe home ni kwa sababu unajua vizuri huwezi taka mtoto mwenye unajua umetoa kafara azikwe kwenye umetoka. Nili bro, mpaka your nephew, your blood. Surely. Kwani nilikufanyia nini?
Wewe unaongea kuhusu nini, Magi? Children's home?
Wewe uko na children's home? Nikuuliza tu sababu ni vitu ambazo zimeenea hapa. Mafununu mingi zimeenea hapa.
Children's home. Hizo stories zimetoka wapi za children's home? Na ameleta hizo story hapa ati mimi niko na Illuminati tena.
Bro.
We, si thought tukitoka hapa niliacha nikikwambia tafadhali tuheshimiane.
Yeah, I know, but
Children's home na run aje children's home mimi?
hebu nikuambie venye kumeenda. Huyo mtoto wake alichukuliwa na Raise. Akauziwa, akaambiwa aje mtoto wa huyu anapelekwa children.
Wache yeye mwenyewe ajiseme, uliambiwa mtoto anapelekwa wapi? Mwambie. First of all, madam, huyu ndio bwanake na huyu ndio ulikuwa unaambiwa that ako na children's home. Wewe uhusiano gani yenye mko nayo na huyu? Ongea bwanake akiwa hapa akisikia.
Sisi hata hatuna uhusiano venye nilikuwa nimekuambia Mama Chris tu ni neighbor. But mi kuna venye nilikuwa nimelemewa but tukaongea, so issue yetu si ile big deal, but mi yetu aliniambia mtoto wangu uko na children's home na anamleta huko, na in case nitake kumuona nitakuwa na access ya kumfikia
Kwanza first of all, wewe ni nani?
rafiki yake.
Yeye ndio alikuwa mimi niko na children's home. Wewe mimi niko na children's home mimi.
Children home ni madam, hebu acha kushinda ukimpea story mingi za mambo na children's home. So unamwambia alafu akusaidie na nini?
But si ulikuwa umeniambia unapeleka mtoto wangu huko?
Hizi Liz, mimi niko na children's home mimi. History yote ya watoi imeenda pia saa mimi niko. Ama what is happening here? Me Nini sielewi hapa?
Mi aliniambia uko na children, so akaniambia mtoto mimi ni mwanafunzi, niko shule, so kuna tu nini venye tuliagree, kaniambia mtoto wangu ako in safe hands na uko na children's home, so kuna watoto walikuwa wanahitajika, so ilikuwa ijazwe.
Baba Chris, tunaongea tu kweli hapa. Yeye anaongea ukweli yake. Na siwafichi kama hii kitu mnashikana mnaenda mpaka mnanunuanga watoto. Mnanunua watoto mnawapeleka children's home mkiwa na bibi yako, hivyo ndio mnafanyanga. This thing inaenda kuwa kubwa sana. Because mnaweza kuwa mna pretend hapa. Yeye amekuja na akasema uliuza mtoto pesa ngapi?
130.
130. Ni kumaanisha nyinyi?
Aliuzia nani?
Mama Chris.
Wewe ulibuy mtoto wa huyu?
Huyu mtoto alinunuliwa, aliadaptiwa, sio mimi niko na yeye.
Na children's home gani? Why am I involved in this?
So mko na children's home nyinyi wawili?
Mi sina children's home, Sam, tafadhali.
Mmeshikana.
I have not, I run not.
Nikuuliza tu John.
Mi nilikwambia biashara gani? Mi nafanya biashara gani?
Unajua mnaweza kuwa mmejificha kwa real estate and wengine.
Wewe Liz, ni story gani tena nasikia tena? Yaani I thought bado hii story bado it's blowing up.
Hata mimi usiniulize hii ni story gani.
But wewe uko involved kwa hii story, nasikia tu wewe huyu atulimzia mtoto.
Mtoto aliadaptiwa kwingine, ni mtu nilimtafutia. Si huyu alikuwa amechoka na mtoto wake.
Wewe ulikuwa unauza mtoto kwa nini?
School fees.
School fees unauza mtoto kwa 130,000. Are you mad, young lady?
Jua. I'm not mad. Niko sawa brother, niko normal.
How do you sell your kid for 130,000?
Ebu clarify, do you have a children's home nyinyi wawili?
Mi sina any children's home.
What is your source of money? Where do you get money from kwanza?
I told you, Sam, I'm a businessman, a legit businessman. And I open up business.
Wewe hebu ongea, ni kweli that you run a business ama ni children's home? Wewe ongea ukweli wewe.
Mimi sina children's home.
Bas.
You see?
Sina children's home.
Yeah, mi si hatuna children's home.
Na sasa alipeleka wapi mtoto?
Wewe na unauzaje mtoto wako 430,000? You should even be sued.
Si nilikuwa naenda shule.
Unafaa ushtakiwe sana kwanza.
Mjinga, mtu anauzaje mtoto wake
Si ujinga.
Wewe na una believe aje ati mimi nauza mtoto kwa nini aje na wewe?
We, ebu anirudishie mtoto wangu.
Na kurudishia mtoto wako nitoe wapi? Mimi niko na mtoto wake.
Wewe kuna mtoto uliuzia, ulimuuzia?
Sikumuuzia, lakini si nikwambia process yenye tulienda.
Okay, fanya hivi.
Aliteka.
Wewe si wewe mtoto wako si alizikwa? Did we bury your child?
Hiyo ilikuwa fault ya nani? Kwanza inasemekana mpaka ni wewe ulimtoa kafara.
Ati
Surely. Muulize saa hizi venye amesema.
wewe Sam, hizi ni story
We.
Yeye alisema, mimi nilikuwa hapa na akasema maneno yote nataka
gani gani hizo?
Oh, sister yaku no ndimuguthe uyu.
I want us to clarify.
Ndũraigua, ndũraigua.
Wewe hapo tige wewe.
Alisema hapa tukiwa na akamwambia that wewe uko kwa Illuminati. And
Mimi
You see?
that's why wanga hey.
alijua aje? Wewe mimi niko Illuminati gani wewe?
Oyo sister yaku no ndimuguthe ũru niĩ.
Wewe mimi niko Illuminati gani wewe na unaniambia nini?
Huyu unaweza mchapa vibaya sana.
What is happening here?
Hata ndio nashindwa, hata mimi sijui.
What is happening here?
Bro, nakuheshimu sana.
Hebu rudia maneno yenyewe.
Mimi sitaki heshima yako tafadhali na wewe na wewe.
Lakini uliza huyu. Huyu amesema ukweli. Huyu akiwa naweza mhoji.
We Liz.
Nini? Kwani mimi ndio unani blame?
Yaani unaambia watu ati mimi ni Illuminati.
Ah, usini point, usini point, usini point. Mimi sijawaambia hivyo. Usini point.
Wewe ukipenda uji yako.
Ah.
Kai. Kaa man, kwani hapa kunaendaje?
Hiyo uji juu tumekunywa sisi wote, nyinyi mmeafektiwa na nini? Ndio mkwe blame yote mnani.
Ngoja, mmesema ati sijui ati niko Illuminati. Illuminati gani niko nayo mimi?
Si useme.
Wewe ongea kitu hata wewe yenye unajua.
Illuminati gani?
Ni nini
Illuminati gani? Si useme, si wewe ulisema ati huyu nimefurahia wapi?
ni nini inakufurahisha hapo sasa?
Ulisema huyu nini Illuminati.
Wewe Magi, wewe vile nimekusaidia hata usiongee.
Wana muka huo areta ngikuhe gĩtĩo. Kazi ni mdomo tu na uwezi. Huyu alikuwa hapa hivi.
Wewe kwa nini ulisema huyu ni ako Illuminati?
Mbona ulisema huyu Illuminati?
Yaani unasema mimi niko Illuminati, Liz? Yaani Liz, you bring such stories, lies, maheni ati to Illuminati.
Nĩgetha mũmene.
Wewe I think hata ndio Illuminati.
Where is your source of money?
Wewe nilikwambia jina Sam.
Ati mlijifungia nyumba mkakauntishwa pesa ngapi?
Sam, I'm a businessman. Sawa? Na mimi sifichangi, mimi ni mdosi, niko na do. Ni sawa? Mimi ni businessman, a legit businessman. Sawa?
Hata mimi ni business lady, nauza vitu products
Watoto.
Na watoto.
zangu.
Tuseme watoto.
Wewe na mbona unauza mtoto?
Hata kuna best yangu.
How do you sell your child?
Si kusaidia, si maisha inaweza push mtu mpaka aamue kitu anafanya.
Hapana, no way. Wewe na hebu nikwambie.
Huyu mtoto alikuwa na shida.
Wewe kengorie kindu kimwe. How can you tell such a young girl auze mtoto?
Sasa
Wewe na ni business gani unafanya wewe Liz? Hii shida yote, hata shida yote yote no umeleta.
Ngoja nikuulize John, kidogo kwa heshima. Wewe ulikuja ukasema mlifungiwa kwa room mkakaunt pesa ngapi?
Zilikuwa mingi.
Pesa ngapi?
I think ilikuwa almost from 3 point something million.
Mm.
Siwezi kumbuka.
Where had you gotten that money from?
I told you I'm a businessman and I'm not going to reveal my sources here.
Mhm. Mhm.
I get my money.
Mhm.
But do you know this? I'm a legit businessman. Okay?
Mhm.
I sell properties. I'm into real estate. Ni sawa?
Mhm.
And I've got branches all over this country.
Mhm.
So 3 million si pesa mingi. 3 million is only $30,000.
Nataka ufanye hivi. Nani? Madam, hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Nisaidie na hiyo simu yako. Eka password. Eka password.
What is happening here?
Unafanya nini?
Ngoja kidogo. Madam, kaa hapo. Tafadhali kaa hapo. Kila mtu hapa simu yake tulipitia, simu yake tukapitia, simu yako tunapitia na yako pia. Yako ulipeana iwekwe charge ama ilirudi?
Kwa nini wanapitia?
Eleza simu yangu. Tunaulizana nini na simu hiyo? Ni investigation gani unafanya?
Na hii simu
Nonsense.
unakataa tupitie simu sababu unajua kuna kitu yenye umeweka.
Simu wewe ni nani? As a who? Si uliitwa?
Si simu yako tulipitia vizuri John. Na tukapitia simu ya huyu. Si tunataka tuchunguze ni nini chenye kiko kwa hizo simu zako chenye unaficha, kwa sababu maneno zako zinagongana na huyu na huyu na huyu.
Unachunguza nini hapa? Hakuna kitu unachunguza. Si nimekwambia ile kitu nini?
Wewe ulikuja ukatuambia vitu zenye ulituambia, huyu akatuambia maneno zake, huyu naye anatuambia vitu zake. Wewe leta simu yako pia.
Sikupatii simu. Si nimekwambia ni
Tusaidie na simu yako.
Simu yangu ifanyie.
God. Kwa nini mnafanya mambo ikuwa ngumu hivyo? John, do you know your wife's kuna kitu ambayo inaendelea hapa, hawa watu watatu hapa, kuna kitu ambayo inaendelea.
Mimi I promise you tukitoka hapa.
We Sam tu ati kuna kitu inaendelea.
Wewe
We ndio unajua kuna kitu inaendelea.
sikujui na wewe nyi wawili.
Unakataa tupitie simu yako kwa nini?
Simu yangu uko na haja nayo ya nini?
Si hata yeye apatiane simu ipitiwe.
Tupatie simu yako if you know very well.
Mimi nilitumwa na nani? Si ni wewe ulitumwa na hao huku nikujie nikwambie ukweli. Si nimeshakwambia ukweli?
Help us with your phone, we go through it if you
Tuone.
I'm not, sikupati.
know very well that there's nothing that you are hiding. Tusaidie na hiyo simu yako.
Sikupati. Hakuna kitu naficha.
Oh, sister yako ni kichwa ngumu mno. Sipatiana simu.
Bro, by the way.
Madam, simu yako iko wapi?
Mbona mnaangalia simu?
Nimekuuliza simu yako iko wapi? Tusaidie na simu yako. We want to see the people that you...
Sina simu.
Pengine nyinyi wote mnashikana kuuza watoto mkiwa watatu hivyo.
What?
Because mtoto wako kama yeye mwenyewe alienda kwenye alienda, tupatieni simu zenu.
Are you? Sikia huyu.
That simple.
Wewe unaweza ruhusu mtoto wako auzwe ama akufe? Are you mad?
Mimi hata sikuuza mtoto juu ya nini? Juu ya situation. Sasa
Kwanza wewe ndio tunataka kwanza simu yako. We want to know.
Buka ni muone mwenye anauza mtoto huyu.
Sina simu.
Wewe uliambia huyu ako na children's home. Wewe umesikia ni children's home gani ako nayo?
Ini kwanza inaitwa aje?
Mimi niliambiwa na bibi yake.
Wewe uniambia muona ati kwa Jude Mzo. Wewe mwana ulimwambia hivyo?
Hiyo ni story yangu na biashara yangu.
Mimi. Oh, sasa hebu angalia penye imeniweka.
Imekuweka wapi? Uko sawa?
Nilikwambia aje jana?
Nini?
Nilikwambia aje? History yote ni mimi ita involve history kwa sababu business ni mimi nikufungulia. Now look.
Wewe wacha stress mingi na mimi usinipigie makelele mimi.
Ah, we kwenda huko kwanza wewe. Wewe sasa hata sasa kukuona.
I told you to file this case. Mimi unataka
Ndiye ni kwa nini kukuona ni kwanza wewe.
hakuna sheria mimi inaweza kuwa nikichukua.
Hata kama hutaki kuniona ni sawa.
Siwezi chukua sheria yote mimi mikononi mwangu. This case has affected this lady, you. Nyinyi wawili ndio mnafaa kufaili kesi. Mimi nimemwambia kitu simple sana, tusaidie na hiyo simu yake. Tuangalie kama kuna
Wewe peana simu kama kuna
Simu
tusaidie na simu.
tunaficha.
hakuna kitu iko nayo.
Peana simu.
Mtoto ni wangu ama ni wako? Si mimi najua zile shida za
Kwa hivyo unajua mahali mtoto alienda.
Oh.
Ni ana unaongelesha brother yako venye unataka. Hata una nini?
Wala we una adabu wewe.
Una hadi respect. Kama
simu.
Na ndikwenda gukuona.
unakataa simu,
Ucio mukagwa hau ucio niwe gutete ti niĩ.
Inyuothe mumeniharibia live nyinyi. Kai.
Kuna mtu amekuharibia.
wewe unachukuanga watoto unawapeleka wapi? Unanunuanga 130 unawapeleka wapi?
We Sam, we na wewe uko na shida na mimi. Kila saa ni mimi unaonea. Kwani nini uko na interest gani na mimi? Ushinde ukiniingilia kila saa tu unaniblame mimi.
Mimi si blame mtu yote. We are finding the truth.
Unakaa uko na interest fulani hapa.
Na that's why nimekuambia unisaidie na simu yako na wewe unisaidie na simu yako. We go through, nisaidie.
Simu yangu haina shida lakini iko na picha za my lovers, so it is privacy.
Mimi siangalii vitu zenu personal. I just want to see ni kina nani wenye mna na kama I want to see mtoto wako ako wapi.
No. Niambie ni nini unataka nitoe copy. Niambie ni nini unataka nitoe copy nikunini.
Sasa hata Sam wewe una base tu kwa negativity. Hata kuna huyu madam, kuna beshta yangu mtoto ameenda huko juzi, amerudi akitembea.
Sikia.
Niko na namba yake.
Kwani uwanga ana commit nini miracles? Ni miracles uwanga anafanya?
Juu sisi wote tumekunywa hiyo uji, hata yeye ashaikunywa. Sisi ni kukufa tumekufa. Si hata
So mtoto alienda huko akarudi akitembea.
Usiongee hivyo wewe.
Akitembea beshta yangu hata naweza kupea namba yake.
So yeye ni ako na positive nini?
So una base tu kwa negativity, but at least angalia side nyingine.
So kuna positivity. So unatetea huyu, si ndio?
Sisemi namtetea.
Hivyo ndio iko. Kwani wewe unataka ati ananitetea, ananitetea nini?
Oh, guy. Jehovah, where?
So wewe unataka mambo zangu zote zikuwe ndio mbaya?
This is not my case. John, I cannot file any case. Kwa huyu mwanamke mimi siwezi mshtaki. Wewe tu ndio unaweza chukua hatua uende polisi na uchukue OB, ushtaki useme ya kwamba kuna watoto wenye wamekuwa wakipotea na amehusika. Mimi siwezi enda kushtaki na I cannot take any action. Na mimi siwezi piga hawa wanawake nikiwaambia wanipee simu. Kama mtu hataki kunipea simu yake, nyinyi ndio mnafaa mchukue hatua. John, ujue venye utasukuma hii kesi because hii kitu by the end of the day this is your sister and this is your wife. Na huyu unasikia akisema ya kwamba wewe ulikuwa umeekelewa ya kwamba wewe uko na children's home. Sasa hizi ingekuwa ni upelelezi, si ungeshikwa sababu ya huyu na sababu ya mke wako?
Hebu kwanza nipe ufunguo ya gari.
Gari ya nani? Ufanyie nini?
Nani alinunua hiyo gari? Juu I think hiyo tumekuwa kibeba nayo watoto.
Gari ni yangu natumia.
Nipatie ufunguo hiyo gari haraka sana.
Nikisema sikupati, sikupati.
Sawa. Mama nataka kunuka hapa vibaya sana.
Mimi sitaki vita hapa. Kama mnaitishana funguo za gari, muende muitishanie huko sababu
Hebu nipe ufunguo ya gari. Nipatie ufunguo ya gari.
Si uko na gari yako hata wewe?
hii ni kesi hata hey.
Tumia hiyo gari. Wachana na yenye natumia.
Okay.
Yaani you are doing illegal business.
Jina iko kwa jina ya nani?
Ah, sitaki kujua, bora ni mimi niko na gari.
Iko logbook ni jina ya nani?
Ah, usiniulize maswali mingi wewe.
Ah.
We, Mungu wangu, Mungu atusaidie tu sababu right now as we talk, hizi vitu mambo zinaenda kuwa mbaya sana hapa. Hapa as we talk saa hii. Mambo zinaenda kuwa mbaya sana. I'm telling you the truth. If you are not going to follow up on this case venye inafaa. Wacha hivyo mnaongea mambo za gari. Mimi tunafuata mambo ya
Sam, I told you I'm going to follow up this case. And in fact, mimi sijui kama your boyfriend kama amerudi from Congo, Jamaica ameenda Congo.
Boyfriend ya nani huyo? Ni daktari.
That guy, daktari, sijui ni mimi sijui daktari ama nini.
Ni daktari. Ni daktari.
Alitudanganya ni Kongo na hiyo namba nilipiga na nikaona inaingia.
I want huyu msee ndo anaweza kupatia the whole thing. Kwa sababu yeye ndo the main suspect kwa hii kitu.
Anakudanganya ni Kongo, hakuna Kongo iko hapo. There is nothing to do with Kongo hapo.
So nyinyi ndio mnajua sana, sawa.
So huyo ndio mliua mtoto wangu na yeye, si ndio?
Fanyeni.
Eh? Umesema ni daktari?
So, sasa huyo anaongea nini?
So huyo ndio let me tell you
Unaongea nini?
Ai, hapa
for this.
Unaongea nini?
Wewe ndio ulinini?
acheni ufala kwanza hapa.
Huyo ndio ulitumia nini kuua?
Unaongea nini? We.
Acheni ufala mko nayo hapa, hebu kwanza tulieni kwanza ama nini?
Sikia huyu. Hey. Wewe
Ama niwavuruge nyinyi wote.
Anaongea nini?
hujanijua, I have nothing.
Naweza wavuruga nyinyi wote wawili.
Huyu.
Mi naweza rudi kazi.
Unarudi kazi kufanya nini?
Juu sasa simfanya.
Wewe bwana tulia hapo kwanza.
Tunataka ukweli yote ijulikane hapo. Unasema tusaidie na simu yako kama unataka kurudi hiyo kazi.
Ukweli gani?
Tusaidie na simu yako. Urudi kazi ufanye nini? Ndio muendelee kuuza watoto wa watu wengine.
Hata tunajuaje kama pia hajauza watoto wengine na yeye?
If madam you are not going to tell us the truth, kudanganyi madam. Unaenda kujipata kwa shida kubwa sana hapa.
Si mlitaka ukweli na nimesema. Mi naweza rudi kazi zangu.
Unataka kurudi kazi?
Eh, eh.
Hivyo ndio unataka kurudi? Hakuna ukweli ingine yenye uko nayo hapa.
Sina.
Hakuna mahali mnaenda. Nani pigia askari. Na urudi hapa. Rudi hapa. Nakwambia urudi hapa.
Sasa angalia hizi maneno unatuletea hivi.
Sasa kama wewe mwenyewe hutasukuma hii kesi, mimi hakuna kitu naweza fanya.
Mimi
Unaona huyu anatoroka, anatoka na anaenda.
hata simjui ni nani.
Hata anajua mahali anafanyanga kazi.
Mimi simjui. Mimi I don't know that lady. Wewe unaenda wapi?
Nisaidie na microphone yangu tafadhali. Mi John, kama utachukua hatua, mimi hakuna kitu yenye naenda kufanya hapa. Unaona venye wanatoka wakiwa wote. Hii ni kesi ni yako, sio kesi yangu mimi.
Mimi Sam nilikuambia kama uko na namba hiyo sijui daktari ama nani, ni tumlete pia hapa.
This is your case. Hakuna, hii ni kesi ya polisi, mambo ya
Ndo ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Lakini bro, umeona huyu bibi anataka kuharibia maisha.
Wewe hata pia wewe si mtu mzuri pia wewe.
Lakini si ni yeye alikuwa ananiambia, hata wewe ungefanya nini?
wewe nimekuitisha simu ukakataa.
Wewe hata pia si mtu mzuri.
Wacha nikwambie, we are going to follow up on that case na unajipata kwa shida kubwa sana.
Ah, hebu kwanza tuongee na brother yangu. We are not talking with you.
Mimi am not, kama uendi kureport kwa polisi hii kesi, mimi kitu inaenda kuwa
I'm talking with my brother.
Mimi sitaki stori zako.
mbaya. You go report this case to the police.
Sikia venye amesema mpaka nini?
Umeniongelesha vibaya, umenidisrespect mbele ya watu wote. Uone kama mimi ni mtu. Ukaniakiza ati mimi sijui mimi ni Illuminati.
Si ni yeye alisema. Umesikia mpaka nini mpaka nilikuwa nashangaa aje na tumelelewa kwa church.
Wewe si ni sister yangu. Wewe si ni sister yangu. Ah, kuna. Wewe Sam, hata pia sitaki story zake. Mi kesi napeleka mbele.
Ni sawa.
But sasa inaonekana pia sasa itabidi pia mimi nianze kufanya investigation. That means my business will go down.
Love that you show me, I cannot take it for Love that you show